Leo tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 ni birthday ama ni kumbukizi ya kuzaliwa ya star mkubwa kweli kweli wa Bongo Flava hapa Tanzania. Namzungumzia Diamond Platnumz. Kila inapofika tarehe 2 ya mwezi wa 10 kila mwaka, of course huwa kuna shamra shamra kweli kweli, maposti posti mengi kweli kweli yanayoelekea upande wake yeye. Wale wote ambao wanamfahamu na wenye mapenzi mema huwa wanamuishi sana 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 sana. Na najua unataka kufahamu kweli kweli hata mpenzi wake, kipenzi chake Zuchu amefanya kitu gani kwenye birthday ya Diamond Platnumz, kwa sababu kwenye birthday nyingi sana huwa tunaona wapenzi kwa wapenzi wakipostiana na kuishiana maneno kadha wa kadha, na hata kwenye birthday ya Zari tuliona namna ambavyo hata mume wake Shakib alivyomposti bana na kumuita maneno matamu matamu na kumuita majina matamu matamu, na ndipo tulipopata kujua kwamba yeye na mume wake huyo Shakibu wako sawa kwa sasa. Lakini bana Zuchu amezua gumzo kweli kweli mara baada ya kumposti Diamond na kuandika maneno ambayo watu wengi sana hawakuyatarajia kama Zuchu mpenzi wa Diamond Platnumz ambao wamepamba moto kweli kweli, ama penzi lao linafukuta kweli kweli, alafu anakuja kuandika maneno hayo ambayo hayana hata vikopa, hayana hata shamra shamra za kusema kwamba hapa leo ni birthday ya mpenzi wangu. Kwa kweli watu wengi sana wamepatwa na mshangao na kusema wewe Zuchu umekutwa na kitu gani? Ni kitu gani ambacho unatuandikia wakati watu leo tumekaa tunasema kwamba lazima simu zetu ziweze kuwa na bando la kutosha ili tuweze kujua wewe umekifanya kitu gani kwa mpenzi wako ama kwenye birthday ya bibi wako, kama wewe ambavyo huwa anakufanyaga. Birthday ya Zuchu, Diamond Platnumz huwa anapambana kweli kweli katika kumfurahisha, na hata birthday ya Diamond Platnumz ya mwaka jana Zuchu aliweza kumnunulia Diamond Platnumz saa kali, alimpa zawadi nono, na yani mpaka Diamond akasema jamani, hivi kweli mwanamke anaweza akakupa zawadi za thamani ya shilingi milioni ngapi? Milioni kama 14 hivi. Zuchu alizitumia kwa mume wake, kwa mwanaume wake, na Diamond Platnumz akafurahi kweli. Kwa hiyo mwaka huu watu wengi sana wakatamani kujua kwamba Zuchu atafanya kitu gani. Sasa alichokifanya Zuchu, kila mmoja amebaki mdomo wazi. By the way, hii siku pia si kwamba ni ya Diamond Platnumz tu, hata vile vile ya Nasib Junior, last born wa Diamond Platnumz, mtoto ambaye amezaa na Tanasha Donna. Leo pia ni birthday yake. Kila inapofika tarehe 2 ya mwezi wa 10 huwa wanasherehekea birthday wawili hawa kwa pamoja kabisa. Na tulitegemea pengine mwaka huu akakata keki kwa pamoja, kwa sababu tayari Tanasha Donna alishamleta mtoto Bongo kwa ajili ya kusherehekea birthday hii, I mean kwa ajili ya kuishi naye, lakini baadaye tukamwona Tanasha amemchukua mtoto wakaenda kule Kenya, lakini basi sasa hivi location yao inasoma Belgium, kwa maana kwamba makazi ya Tanasha Donna pamoja na mtoto wake Nasib Junior Tom Kaka kichwa basi ni Belgium kwa sasa, wala hayupo na Diamond Platnumz. Lakini vinaendelea vitu vingi sana, na pengine usiku wa leo kuna bonge moja la party linaweza likashushwa kwenye birthday ya star mkubwa huyo. Sasa alichokifanya Zuchu bana ndicho ambacho kimezua gumzo, ndicho ambacho kimeleta utata, na ndicho ambacho ni habari ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi walitegemea kuona Zuchu anajimaliza kweli kwa Diamond Platnumz. Unafahamu kwenye wishes hizi watu wengi sana huwa wanajimaliza kwenye caption, oh, mpenzi wangu, la azizi wangu na kadhalika. Lakini Zuchu amekuja kuandika caption ambayo do, yani mpaka unajiuliza kwamba jamani, Zuchu kwani amegombana na Diamond ama ni vipi? By the way, ameshare picha. Yes, ameshare picha kama tatu hivi za Diamond Platnumz pale. Ni picha ambazo katulia mwenyewe Diamond. Alafu sasa hiyo caption ya Zuchu ndio imemaliza watu. Zuchu akaandika, happiest birthday to my boss, mentor and the best friend. May Allah keep you healthy and safe. Mwenyezi Mungu aendelee kupandisha ili uendelee Mwenyezi Mungu aendelee kupandisha ili uendelee kutuinua wenzio kama unavyofanya. Happy birthday big. Afu akaweka emoji tu yani vya kucelebrate birthday, ile kofia ya birthday na kile kimoji cha mtu kimevaa kofia ya birthday na hivyo, yani hajaweka hata ile kopa kusema kwamba utaiona kopa hapa kiashiria cha kwamba huyu ni mpenzi ama ni nini. Yani amemuishi tu kawaida kama bosi wake, kama mentor, kwa maana kwamba akimtazama kuna vitu vingi sana ambavyo anajifunza lakini anamfundisha. And the best friend, kwamba rafiki yake. Akamwambia tu heri kwamba afya njema, uendelee kuwa salama, Mungu aendelee kukupandisha ili uendelee kutuinua, kwa sababu Zuchu anaamini kwamba ameinuliwa kutoka kwenye mikono ya Diamond Platnumz mpaka kumuona hapo alipo kwa sasa. Kwa ndicho ambacho amekiandika yeye, by the way, akasema kwamba birthday big, yani kwamba mtu mkubwa kwake. Kwa hiyo hapa amemuishi kiheshima, yani kibosi, hatujaona ile kipenzi penzi, yani kama ambavyo tunafahamu status yao walivyo kimahusiano na sio kikazi, unaelewa. Sasa kwenye comment huko watu wengi sana wakafura hasira. Hata Diamond Platnumz mwenyewe alivyo comment tu, amecomment amen. Yani ameandika tu amen. Yani ile amin.
ambayo yani unaiona kabisa kwamba yani ina kiemoji kile cha kushukuru, ambayo mtu anajiuliza sasa, jamani, mbona watu wakavu sana, kuna kitu gani ambacho kimetokea? Watu wengine wanasema sijapenda. Huyu ameandika sasa, mbona amna my baby au nakupenda? Unaona, ndivyo vitu ambavyo watu wengi sana walitarajia kuviona. Lakini ukija kwa Nifa kaandika malizia I love you jamani, hii caption haijakamilika. Hiyo anamwambia Zuchu, mbona caption ni fupi hivi, caption haijakamilika, caption haijanona, hebu malizia basi na hapo na makopa kopa ma I love you, wengine tuelewe vizuri. Mwingine akacomment akasema hii ndio caption wengi walikuwa wanaisubiri. Happy birthday Nasibu kipenzi changu, enjoy my favorite person to my life since day one, enjoy your day my husband to be, I can't wait to be your baby mama. Alafu leo ukirudi usisahau chocolate, unajua kijacho vile anapenda na kupenda sana. Kwa hiyo ametolea mfano ambayo watu wengi sana walitamani kuiona caption ya namna hiyo kwamba kuna kipenzi, kuna favorite husband, yani majina kama hayo, lakini Zuchu amefanya kitu ambacho do, yani watu ni kama wameduaa hivi kwamba yani hiyo kitu how comes. Mwingine akaandika hapa ambao hatujafurahishwa na caption sijui tuna comment wapi. Lakini mwingine akaja akaandika jinsi nilivyongojea hii posti, kama hujafurahishwa na caption like here. Lakini mwingine alicomment akasema birthday Simba, ila kuna comment naitafuta hapa. Mwingine akasema mbona kama caption haiko sawa, naomba Zuchu, mbona kama hii caption hello haiko sawa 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 kabisa. Mwingine akacomment akasema sema Zuhura unajua kucheza na nyakati sana, kaona asijimalize maana wanaume hawaeleweki, alafu kuna watu wanajua sana kutunza vitu, bora mi naona uko sawa tu. Lakini mwingine akaandika big au big G. Mwingine akacomment akasema more blessing Diamond. Lakini mwingine akasema on behalf of Zuchu, happy birthday my love my rohi. Mdada wa watu anaogopa mtananga nyie, wachambuzi wa Insta. Kwa hiyo anasema kwamba pengine Zuchu ameandika hivyo anaogopa yani, ila ngoja basi mimi niseme kwa niaba yake. Kwa hiyo iko hivyo, watu wengi sana yani wameishangaa hii caption ya Zuchu na kuuliza kwamba kama The Voice hapa akasema hiyo big hiyo siitaki, ambaye hiyo big big how comes, big who, big which where, kwa nini umuite big wakati wewe ni mpenzi wako? Unaona. Mwingine alicomment akasema huku chini unashuka unatafuta comment gani? Lakini mwingine alicomment akasema asante Mungu kwa kuwa anyway, mwana anasema mbona sijaona neno hani. Yaani ni vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wakivitarajia, alafu bahati mbaya bana hawajaviona ama havipo. Kama huyo anasema nimeshuka hadi chini natafuta neno ruhi, lakini hola. Anyway, litakuwa limejificha pale kwenye my best friend. Yaani kajimaliza sana Zuchu kamuita Diamond my best friend. Wewe unaonaje? Unaona imekaa sawa ama tu ndivyo ambavyo yeye Zuchu ameamua kufanya hiko ambacho amekifanya? Utadrop comment yako hapo by the way, uniambie kwa mapokeo yako ya kwenye hii comment yani, ama ya kwenye hii ulitarajia kuona kitu gani alafu Zuchu anakuja kutufanyia kitu gani? By the way, watu wengi sana wameendelea kumuishi birthday. Hata wewe pia kama una mapenzi mema basi unaweza kupita pale Instagram hata kumposti ama kumtagi ama kufanya chochote kile ili ajione kwamba mashabiki zake pia nao wanamkumbuka, wanamuelewa, wanathamini mchango wake, lakini pia wanamtakia kheri na maisha ili aweze kuipeperusha bendera vema kabisa ya Tanzania kwenye industry hii ya Bongo Flava na kadhalika. Endelea kucomment hapo, tuambie kwako mtazamo wako ni ukoje juu ya hii caption ya Zuchu ambayo watu wengi sana hawajaipendezwa nayo. Drop comment yako, lakini kwa nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.